JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Sari Baba OG presenter wako mahiri sana, na hii hapa ni JPS Online TV kwa pamoja tukupashe, na behind camera ni Kelvin, na leo nakuletea mzazi ambaye anayeishi na dada yetu Riziki, ndo ambaye anayekaa naye, pia ametuambia ni shangazi yake. Hebu ungana na JPS Online TV watu ujue ni kitu gani ambacho tutakwenda kuzungumza naye na mambo mengine kadhalika kadha wa kadha. Jambo, habari za saizi?
Salama.
Ya, ungewaambia watazamaji unaitwa nani pia kama hivyo.
Mimi naitwa Maua Riziki.
Ndio. Ndio, na jina zinafanana wewe na Riziki, hiyo yani vimeendanaje kwanza mpaka naye aitwe Riziki?
Majina yangu.
Majina yako ya sawa, ungetuambia tatizo. Tumeshaongea na Riziki, tumeongea naye pale, tuambia kwamba nani alivyoanza nini mpaka shida ilivyomkumba kama hivyo. Wewe ndo ambao unaishi naye ndio, na ungetuambia kwamba hiyo shida yake imeanza akiwa ni mtoto au aje?
Kweli hiyo shida ya Riziki ilianza ameshakuwa na miaka 7. Alizaliwa vizuri, lakini ilijitokeza tu ghafla. Kwanza aliungua mwili mzima, akizani nyinyi wenyewe mnamuona.
Ndio.
Hivyo vikapona. Kilichofuata ni macho, akaugua macho na ikafungana, na hivyo imoja imeshaharibika, hata atunzwe haitapona. Walikuwa wakiishi huko Fipa na mama yake na baba yake walitoka humu kwa ajili ya mazingira ya humu, wakashindwa, wakaenda Fipa mkoa wa Rukwa. Huko Riziki akazaliwa, kafika miaka 7. Kabla hajafika miaka 7 mama yake akafa. Mama yake alimwacha na miaka 4. Alipoachwa na miaka 4 kufika miaka 7 naye akaugua, akafungana macho. Basi huku kambini tulikuwa naishi na mama na baba. Kufatana na mazingira yenyewe kaka alihangaika kule, akaja sasa huku kambini na huyo mtoto ili apate huduma. Wakafikia wakati mafomo watu hawapewi fomu. Basi Riziki walijitahidi kwenda nayo hospitali, lakini havikuwezekana kupata matibabu kwa ajili ya kukosa fomu. Basi wakakaa hivyo hivyo mpaka jinsi hii mafomo ilivyokuja. Ameshapata fomo lakini hajapata huduma yote yote. Aseme huduma imeisha. Ule ambapo anakawaka natoa huduma ya macho, ile bajeti imeisha. Ndo hapo mama na baba wote walifariki humu kambini, na ndo walikuwa saa kama wanamdhibiti yeye Riziki. Walipofariki wote, ikabaki ni jukumu langu. Baba yake alioa mke mwingine, lakini hakamatiki. Na mimi hapa nilipo ni mgonjwa. Mimi ni magonjwa sugu, nina magonjwa ya kisukari. Ndo hapa tupo walengwa wawili tunakaa hivi. Yaani siku nikikamatwa tunashindaga na njaa hapa. Mimi nikibanwa na magonjwa ndo hivi napata msaada wa kaka kabinti kamdogo wangu mwingine alitusaidia. Ndio hivi tunaishi na Riziki hapa. Riziki hana huduma yoyote, hana pa kuishi, hana pa kulala, yaani ni shida tupu. Mimi sina mme, nipo tu hivi. Baba yake naye kazi havieleweki. Ndio hivyo.
Ndio.
Ndio maisha yetu hiyo ambapo tulio nayo, changamoto ambapo tulizo nazo hapa kambini.
Ndio, na labda ungewaambia watu ambao wanatutazama kwa sasa hivi ni kitu gani ambacho ungewaambia?
Ambao wanaotazama,
Ndio, ambao wanatutazama kwa sasa hivi, ambao wako Marekani, ambao wako Sweden, ambao wako sehemu mbalimbali, ni kitu gani ambacho ungewaambia?
ninachowaambia ili ni huduma tu, watusaidie. Watusaidie kabisa.
Kwanza mahali pa kulala tu, nyumba hakuna. Tunaomba msaada, Riziki apate msaada.
Ndio. Na labda unahisi msaada ukipatikana wa matibabu kwenda nje ya kambi, kuna tumaini yoyote ile ya yeye kupata matibabu na kupona?
Mimi ninatumaini kama jicho moja itapona.
Ndio.
Kwa maana moja imeshatumbukia lakini ingine ikingali mzima.
Ndio.
Kwanza kukikuwa giza anakuambia kuna giza, na kukiwa kamwanga anakuambia kuna kamwanga.
Ndio.
Na nahisi ile jicho itapona, lakini moja sina hiyo matumaini.
Ndio. Na pia sisi tumeona hapa, sisi wenyewe tumejionea anaimba kweli, ana kipaji cha kuimba. Hivi alianzia au kujigundua na anaweza kuimba katika miaka gani hapo nyuma?
Na yaani kwa kuimba kwake najua ni miaka 3 sasa tangia aanze kuimba.
Ndio, na kuna nyimbo ambayo anamwandikia au anatengeneza peke yake au aje? Na pia anaimba ndani ya kanisa au ni nje anafanya yeye kama yeye?
Anaimba ndani ya kanisa, wale wakondi ndo wanaandaa nyimbo zao, alafu yeye anakuwa natuma.
Ndio.
Yeye ni mtumaji wa nyimbo kanisani, kanisa la Sepaki.
Ya, sawa, pia tumeshukuru sana kwa kutoa ushirikiano kama na hivi. Ya poa, ulikuwa na Misari Baba Uji na ndo mama nani shangazi yake na Riziki huyu hapa. Najua umesikia alivyoongea mambo mengi sana. Mimi ni Sari Baba Uji na nyuma kamera ni Kelvin.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwapamoja tukupashe.